Ufuatilie vigezo vya mtumishi wa Mungu wa kweli. Nimesema tena na tena, mtumishi akiwa anatoza hela, huyo ni wakala wa Ibilisi. Unakaa hapo kufanya nini? Unakaa hapo kufanya nini? Na wako wengi wanaofanya hivyo,
Mm.
na ni ukweli usiopingika. Watumishi wengi wanaofanya mtindo huu wa kuuzauza vitu, wengi ndo wana hela. Na sisi wa Tanzania, wa Afrika wengi, jinsi wakati mwingine tunakuwa wajinga.
Mm.
Ukiona mtu ana hela nyingi ndo naamini ndo mtumishi wa kweli.
Mm.
Lakini mtu ambaye hana hela, hana gari, anatembelea bodaboda, kanisa sio la ghorofa, unamwona tapeli, unamwona hana kitu. Mpime. Yesu Kristo alisema, not Yesu Kristo, Gamalieli alisema, no, not Gamalieli, Nikodemo, yes. Nikodemo aliwaambia, je, torati yetu humhukumu mtu pasipo kumsikiliza? Pima anachoongea huyo ambaye wewe unamuita tapeli. Kipime, linganisha na Biblia. Je, kiko sawa sawa? Kama kweli ni tapeli, umegundua ni tapeli, mwache. Lakini kama kila anachokisema kinalandana na Biblia, usimuite tapeli. Na usiamini usahihi wa mtu kutokana na mafanikio yake ya kimwili. Si kweli. Usahihi wa mtumishi wa Mungu ni vile anavyofanya kulingana na maandiko. Huo ndio usahihi wake. Sio kwamba oh, huyu amefanikiwa, ana gari, wewe mbona hujafanikiwa? Unamwambia huyu kwamba ni mtumishi wa shetani, mbona kwani hela ndio kipimo cha kwamba mtu mtumishi wa Mungu? Kwa taarifa ya kwako, shetani ana hela kuliko unavyoweza kufikiria, lakini ni shetani. Haimbadilishi kwamba yeye kuwa ndio eti ndio malaika au kuwa ndio mtakatifu. Hapana, ni shetani tu kama shetani alivyo. Kwa hiyo tunaangalia standard ya ukweli kulingana na neno la Mungu. Kwa hiyo hawa wanaodanganya wengine, tuko hapa kuwaambia kwamba usahihi, tuko hapa kuwaambia nini kilicho sahihi, nini ambacho sio sahihi, ili waamue. Kama wanataka kwenda kung'ang'ania kwa kiboko ya wachawi aliyetimuliwa, ng'ang'ania. Kama wanataka kung'ang'ania kwa yule ambaye anatoza 250,000 matembele kule, ng'ang'ania. Kama unataka kung'ang'ania kwa yule wa Kimara anayetoza shilingi 100,000 ili umuone, ng'ang'ania. Maamuzi ni ya kwako.
Lakini pia Pastor, kama tutayaongea haya mambo kiundani kidogo, unajua watu wengi kuna nyimbo moja ameimba jamaa anaitwa Kidumu, ameimba nyimbo ya gospel.
Ndio. Okay.
Kuna moja ya mstari anasema watu wengi duniani wamekata tamaa, wanadhani wakija kwako utawafukuza.
Okay. Okay. Sawa.
Yaani amejaribu kuwa insist watu kwamba Mungu anapokea hata uwe na dhambi kiasi gani.
Kabisa, ndivyo Mungu alivyo.
Mungu anakupokea hata uwe katika hali mbaya ya kiwango kipi, Mungu atakupokea tu.
Yoyote atakupokea.
Kwa ukisikiliza yale mashairi yanagusa sana na yana nguvu kwa sababu yanaeleza uhalisia wa watu wengi.
Yes. Yeah.
Lakini kitu ambacho nafikiri sisi kama Wakristo kwetu ni pazo na kinabaki kuwa kama mtihani ni kwamba sisi kama Wakristo pia tumelegea sana.
Yeah. Okay.
Kuna sehemu hatufanyi vizuri.
No.
Kwa sababu huyu mtu atakuja kanisani, sisi Wakristo tutakuwepo pale.
Sawa. Sawa.
Atakuwa na shida labda, tutamwombea, tutaita Mungu.
Yeah. Sawa. Ndio.
Mara nyingi tu mtu huyu hatopokea uponyaji.
Mm. Sawa.
Huyu mtu atakata tamaa, ataenda kwa hao wahuni, akienda kule anapata uponyaji, atapona.
Ndio. Ndio. Sawa. Yeah.
Utaweza kumtoa huyu mtu kwa maneno matupu?
Sio rahisi.
Watu wanang'ang'ania, wanang'ang'ania, wanang'ang'ania kwa sababu wanakwambia mimi huko nimepita sijapata chochote.
Sio rahisi. Nimeponia huku.
Atakuwa kama yule mtu aliyebeba godoro akasema mimi kuhusu nini sijui, nini nini sijui, nachojua nilikuwa sitembei, sasa nilikuwa sioni, sasa ni sasa hebu maelezo katika hali kama hii tu.
Mimi sijui. Sasa naona. Kwanza hii ni kwa kweli alarm kwa wachungaji wote.
Ndio.
Na we have to be very specific. Lazima tuwe wazi sana, tuwe tumenyoka kwenye jambo hili.
Mm. Mm, mm, mm,
Wachungaji wengi leo,
mm.
wengi wanatafuta pesa. Narudia tena. Na kwa sababu ya kuwa busy sana na hela, yani simaanishi kwamba makanisani wanatafuta pesa, yani sio concept ya hiki ambacho nakisema. Namaanisha hivi kwamba wachungaji wanakuwa busy sana kutafuta hela. Na kwa sababu ya ubize mkubwa wa kutafuta hela, kanuni ni moja. Unajua ukimkaribia Mungu sana na Mungu anakukaribia wewe.
Kabisa.
Sasa wewe umeikaribia hela, yani unatafuta hela sana. Maana yake Mungu si unakuwa mbali naye automatic.
Yes.
Kwa maana yake power au nguvu ya Mungu lazima iwe ndogo kwako.
Ndio.